Huyu auliza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, mtu aweza kunuia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mara moja tu? Taban, yani huyo suala lake laeleza ya kwamba je, mtu aweza kunuia siku moja tu kufunga mwezi mzima? Yani mathalan leo ndo siku ya kwanza ya Ramadhani, mtu akanuia kufunga mwezi mzima, kisha siku zingine akawa yofunga tu pasina kunuia. Tusema la. Awalan, suala la nia, kunuia ni lazima. Kunuia katika kufunga katika somo lazima, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yosema innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote huzingatiwa ile nia. Kwa hivyo nia ni wajibu, na sisi Shafiia wafuasi wa madhhabu ya Imam Shafi ni lazima kila siku mtu anuie, kwa sababu hii ibada ya somu ya Ramadhani kila siku ni ibada, yani kila siku kila somu ni ibada ambayo kwamba yenye kujitegemea. Yani leo mathalan tumefunga ni ibada yenye kujitegemea, kesho ni ibada yenye kujitegemea, kesho kutwa ni ibada yenye kujitegemea. Idhan kila siku lazima iwe na nia yake mahsus. Kwa sababu gani? Mathalan ingekuwa ni kitu kimoja mwezi mzima, basi ingekuwa mathalan mtu ikiharibika somu yangu ya leo, ibada yote imefanya nini? Imeharibika. Lakini mtu mathalan somu yake leo imeharibika, ameharibu somu ya leo, taambiwa alipe somu yake leo tu, hatalipa somu ya mwezi mzima. Idhan ibada kama hii ya somu, kila ibada inajitegemea. Kwa hivyo lazima kila siku mtu afanye nini? Anuie. Na nia yafaa mtu alale nayo usiku, kwa maana yani yafaa uitie nia kabla ya kuingia katika wakati wa somu, yani kabla ya tuluu alfajr, kwa sababu ikichomoza alfajiri si ndo mwanzo wa saumu. Kwa hivyo wewe inabidi unuie kabla ya kuchomoza alfajiri. Utanuia baada almaghribi mubasharatan, wakati wa iftari tu ukanuia kufunga kesho inaswihi, ukanuia usiku inaswihi, ukanuia wakati wa daku inaswihi. Idhan lazima kila siku mtu anuie, wala haitoshi nia ya siku moja. Angawa wako ulamai wengine kama Malikia na kadha wana maneno yao mengine, lakini tutazungumzia sisi katika madhhabu yetu, wallahu a'lam.